Waislamu wana wenu mwawakatisha masomo, eti kwa shehe kuna tabu, mwanangu ataumia. Siku ya kufa kwako ugoje wa kuombea, siku ya kufa kwako ugoje wa kuombea. Jisalimishe mapema mwana ndani kuingia, jisalimishe mapema mwana ndani kuingia, mwana ndani kaburini, ndugu yangu sikiliza, mwana ndani kaburini, ndugu yangu sikiliza.
Elimu bila mipaka kuisoma ni wajibu, kwako hili ni muhimu, ndugu yangu Islamu. Nenda kabaki kwa mwalimu upate yalo muhimu. Duniani kuna tabu, ila kuwa na elimu. Haya ni yangu fahamu, utapata nyingi hamu ya kufuatilia hili, utapata yalo mazuri.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama al-ilma mas'alatan man ta'allama mas'alatan min al-ilmi qalladahu Allahu yawma al-qiyamati alfa alfa qiladati min nurin wa bana lahu madinatan min nurin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba mwenye kujifunza saala moja, mwenye kujifunza masala ya ilmu, Mwenyezi Mungu atamvisha mtu huyo siku ya kiyama vidani 1000, na anajengewa mji wa nuru, na anaandikiwa kila nywele iliyokuwa kwenye mwili wake hija na umra. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema twalibul ilmi afdalun inda Allah, anasema kwamba mwenye kuitafuta elimu ni mbola mno mbele ya Mwenyezi Mungu, minal mujahidin, kuliko wenye kupigana jihadi. Akazungumza wenye kufanya ibada za umra, wenye kuweka mipaka, wenye kupigana jihadi, wenye kufanya, wenye karibu na Maka na Madina. Akazungumzia vinamtakia istighfari msomaji wa elimu, kila chenye kupigwa na mwanga wa jua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Innal ghadhaba min ash-shaytan, hakika ghadhabu kutokana na shetani. Wa inna shaytan, hakika shetani, khuliqa minan nari, ameumbwa moto. Wa innama, hakika si mengineo, tutifa unnari min ma'i, moto ambao unazima kwa maji,
Unazima moto kutumia maji.
Unazima moto kutumia maji. Wa innama, hakika si mengineo, tutifa unnari bil ma'i, moto ambao unazima kutumia maji. Fa idha ghadaba ahadukum, pindi atakapokasirika mmoja wenu, falyatawadha, ni kuwa tawadhi.
Waislamu anaajabu, anaacha swala bila sababu. Waislamu mtu wa ajabu, anajitenga bila sababu. Muislamu mtu wa ajabu, Muislamu ana maajabu. Mwanadamu ana maajabu, anajitenga bila sababu. Mwanadamu ana maajabu, anaacha swala bila sababu. Mwanadamu ana maajabu, anajitenga bila sababu. Toto anamwambia baba niende chuoni, Baba anamwambia kachunge mbuzi. Ni pepo gani ya kuchunga mbuzi? Ni hasara kwako wewe mzazi. Mtoto anamwambia niende chuoni, mama anamwambia nenda kwenye maji. Ni pepo gani ya kwenda kwenye maji? Ni hasara kwako wewe mzazi. Mwanadamu ana maajabu, anajichekesha bila sababu. Mwanadamu ana maajabu, anafanya mambo ya ajabu. Mwanadamu ana maajabu, anajitenga bila sababu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adama nqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akishaondoka duniani, akishakufa, amali zake zote zimeshakatika isipokuwa amali tatu: sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmi yuntafau bihi, au elimu yenye kunufaishwa, elimu ikawa inatoa manufaa duniani, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemwombea dua marehemu aliyetangulia. Mzazi wewe, je, una mtoto mwema anayekuombea dua? Baba wewe, je, unaye mtoto atakayekuombea dua baada ya kuondoka duniani? Mama, mtoto huyo unaye? Mama, mtoto huyo unaye? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.